Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala as-salah, hayya 'ala as-salah, hayya 'ala al-falah, hayya 'ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Ashhadu anna Muhammadan ballagha risala wa nasaha al-umma wa kashafa 'anna al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzili, Allah amesema katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha najaitumur rasula, mtapoteta na mtume wenu, faqaddimu baina yadaikum sadaqat, mtapoteta na mtume wenu tangulizeni sadaka. Enzi hizo Rasulullah sallallahu alaihi wasallama alikuwa na vikao viwili, vikao vya hadharani na vikao visivyokuwa vya hadharani. Yani vikao vya hadharani ametumwa na Mola wake awafikishie Waislamu, awabainishie dini. Vikao vilivyokuwa sio vya hadharani, mtu ana tatizo lake, jambo la faragha, amfuata mtume. Basi Allah anasema idha najaitumur rasula, mtapoteta na mtume, faqaddimu, tangulizeni sadaka kwanza. Bila shaka ni kwa mwenye uwezo. Ama yule aliyekuwa hana uwezo, kama ilivyo dini, anasameheka. Ila uhalisia ni kwamba sadaka itolewe. Waislamu tupo wapi na maswala ya sadaka?
Tambueni kwamba hakuna imani ya aina yoyote bila kuweko na sadaka. Narejea, hakuna imani ya aina yoyote, si Uislamu au dini nyingine, ila paweko na sadaka. Bali dini yetu imeweka sadaka ni moja ya nguzo ya dini, ikaitwa zaka. Hebu jiulize, tokea kuzaliwa kwako uliwahi kutoa zaka? Hebu jiulize, katika pirika zako za kila leo sadaka huwa watoa? Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu, khudh, ewe Muhammad, chukua min amwalihim, chukua katika pesa mali za waumini, sadakatan, sadaka, tutahiruhum wa tuzakihim biha, kwa lengo la kuwatoharisha na kuwatakasa kupitia sadaka hiyo. Wapi tulipo na maswala ya sadaka? Kama msikiti huu uliwahi kufungwa miaka hiyo, ni kwa kuwa hakuna mtu aliyekuwa kaujali msikiti. Miaka mitatu twafika hapa sisi twaambiwa mitatu, hali ya msikiti ndio huo imefungwa. Tumekaa hivi, tunaenda mwaka wa pili na miezi kadhaa, tupo hapa. Tulivyoukuta msikiti hivyo hivyo ndivyo ulivyo, na kila leo watu waja msikitini. Hivyo twatarajia nini? Atoke mtu atakotoka huko duniani aje akujengeni msikiti kijijini penu, maana msikiti umeota hapa, hapakuwa na harambee yoyote. Hivyo ndio mwatarajia atakuwa anatoka huko anakotoka ili aje ausimamie msikiti huu, wakati msikiti waingiwa na waumini? Au labda hatutambui kwamba hakuna imani bila ya sadaka. Tusije tukajidanganya. Na sadaka ina miko yake. Ukiamua kutoa sadaka au zaka, toa sadaka ambayo wewe mwenyewe ulikuwa waridhia kupewa wewe, maana sadaka yamuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo la kusikitisha kwamba msikiti huu tokea tupo mnauona hali ilivyo, haukubadilika hata siku hii moja. Sadaka zinazokusanywa hapa ni mtu anatoa shilingi 100. Hii 100 ya kusaidia nini? Ifanye nini? Eha, tambueni neema mlizo nazo. Kwani hapa kijijini ni wangapi wanaoishi katika nyumba ya kupanga? Eti labda yumo katika kujikusanya amiliki yake nyumba, halafu ndio aje atoe sadaka msikitini. Mbele ya Mola wetu tutenda tuna hali ipi? Asije mtu akatarajia kwamba kuna imani bila ya sadaka. Na sadaka iliyo bora ni ile uliyo tayari kupewa ukapokea. Mtume wetu asema, akamwambia Muadh, ya Muadh, ewe Muadh, unaelekea Yemen, innaka ta'ati qauman ahla alkitab, wawaelekea huko Yemen watu waliopewa kitabu, wapo wafuasi wa Musa huko, unakwenda na kutuma. Wapo wafuasi wa Nabii Yesu huko, unakwenda na kutuma. Taati ahla alkitab, unawaelekea watu waliopewa vitabu kabla yetu. Faliyakun awwal ma tad'uuhum ilayhi, basi fanya jambo la kwanza utakalo wahimiza watu hawa warudi kwa Mola wao kama vitabu vyao vilivyowaagiza. Ibada ni ya mmoja tu aliyeumba, naye aitwa Allah. Ukitaka mwite kwa jina lolote la lugha yako. Na wengine wote waliobaki wameumbwa. Musa kaumbwa, Muhammad kaumbwa, Yesu kaumbwa, mimi nimeumbwa, baba yako kaumbwa, baba yangu ameumbwa, umeumbwa, kaumbwa, sote ni viumbe. Ewe Muadhi, ukifika Yemen, faliyakun awwal ma tad'uhum ilaihi, jambo la mwanzo kuwahimiza alla ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Waambie kabisa hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki mstahiki wa ibada isipokuwa mmoja aliyeumba. Wapashe habari pia na mimi ni mtume. Fainuhum atauka bidhalika, wakiwa wataanza kufanyia kazi swala hili, fa'alimhum, wajuze ana Allah kad farada alaihim khamsa salawat, wajuze ikiwa watashikamana na hili, waeleze Mola wao amewafaridhishia matano ya swala, wasimamishe. Fainuhum atauka bidhalik, ikitokeza wao wamekutii wakaanza kufanyia kazi, fa'allimuhum anna Allah kad farada alaihim sadaka, wajuze kwamba Allah amewafaridhisha juu yao sadaka. Tu'khadhu min aghniyaihim, sadaka hii inachukuliwa kwa wale wanaojiweza ndani ya jamii. Waturadu ila fukaraihim, na sadaka hii inarejeshwa kwa wale waliokuwa hawajiwezi. Hivi ndivyo Rasul alivyokuja kutatua maswala ya umaskini katika jamii ya Kiislamu. Una nini? Unayetoa sadaka eti shilingi 100 inaenda kumsaidia nani? Hiyo shilingi 100 ina thamani gani? Hivi tunafikia hali hii. Kumbukeni neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezineemesha juu yenu. Kila mmoja hapa anamiliki anachokimiliki. Ana nyumba, hataki iwe chafu. Hiyo nyumba ya Allah ndio nyumba inayovuja. Video zipo hapa, mvua ilinyesha juzi kati, nilipiga. Nitakuonesheni baada ya swala. Uchache wetu tuliokuweko hapa unaturuhusu baada ya swala muone, ni dakika 5 tu zitatosha, upande wa kike, upande wa kiume, sote tumeshaona. Mtizame hiyo nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala unayotarajia kwamba kiamani utakwenda mbele ya Allah na ukajigamba niliwahi kuingia msikitini. Msikiti wenyewe ndio hali hiyo. Huu sio msikiti, hili sio paa, bali ni chandaruo. Tuna nini watu wa kijijini hapa? Hapakuwa na msikiti. Allah kaleta neema yake, ameileta hapa kijijini. Msikiti umeota, kwa maana ya kuota, maana hapakuwa na harambee. Lakini msije mkatarajia kwamba watatoka tena huko alikotoka eti waje wakununulieni zulia. Nitasubutu kusema tena, mtani wa radhi, vijana tulionao hapa ni neema kwetu. Neema kwa nini? Wameingia msikitini, msikiti ukiwa upo kama ulivyokuwa. Tulikuwa na bonge la msitu, kila mara zikiuawa nyoka hapa, nyoka wamekimbia kwa juhudi wanaoifanya vijana waliokuweko msikitini. Na bahati mbaya mno, vijana wenyewe leo hii ni mashehe, lakini pamoja na ushehe wao, wao ndio wanaokufagilia msikiti. Uje hapa akufagilie msikiti, akuhutubie, Asomeshe mwana, afanye nini, umuite una tatizo kule aende atatue. Jamani, tupo wapi? Ndio itakuwa dini gani? Yule anayetarajiwa kuwa juu ya watu, kwa kuwa yeye ndo anawaelekeza kwa Allah, yeye ndiye anayeonekana kuwa ni dhalili ya watu wote. Hebu nieleze, aliwahi kutoka nyumbani kwako japo mara moja mwanao au mkeo au wewe, tokea msikiti upo hapa, uliwahi kuja kufyagia msikiti huu? Asimame kwenye mimbar akuelekeze mtu kuelekea kwa Allah, huyo huyo ndio unamtarajia akufyagilie. Imani zipo wapi? Hakuna imani bila ya sadaka. Na sadaka ingekuweko hapa, pengine wangekuweko waajiriwa rasmi kwa ajili ya kufyagia, na wakaweko watu rasmi kwa ajili ya kuelekeza watu mbele ya Allah. Eti wewe ndio unawasimamia uwaelekeze watu mbele ya Allah, wala mmoja wao hakumbuki hata kwamba hakuna hata siku moja aliwahi kwenda kufyagia msikiti. Kama wewe nafasi hunayo na mkeo, japo mwana, tuna nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala akamueleza Musa kumwambia kuhusiana na neema aliyowaneemesha watu wa Musa, lakini pamoja na neema hizo hawakuelewa kwamba wapo kwenye neema. Allah akasema, thumma qasat qulubukum fahiya kalhijarati au ashaddu kaswa. Pamoja na neema mliopewa mnajijua mnakotoka kulivyo, mlivyokuacha, na udhalili wa msikiti mnaujua mlivyoukuta kama mpo hivi sasa. Pamoja na hayo neema zote hizo mlizopewa, kasat kulubukum, nyoyo zenu, anasema Allah kuwaambia watu wa Musa, nyoyo zenu zimepiga usugu kama jiwe au kuliko jiwe, usugu wa jiwe. Halafu akasema, tambueni, inna minal hijarati lama yatafajjaru fayakhruju minhu alma. Tambueni kwamba pamoja na ugumu wa jiwe, usugu wa jiwe, tambueni kuna mawe ambayo huja yakapasuka, fayakhruju minha al-anhar, mito ikatiririka kutoka kwenye jiwe ambalo ni gumu. Wa inna minha, tambueni pia kwamba katika haya mawe lama yashakkaku fayakhruju minha alma, fayakhruju minhu alma, kuna mawe mengine nayo hupasuka pasuka, maji ukayaona akabubujika kwenye jiwe. Wa inna min alhijara, tambueni pia kwamba katika mawe lama yahbitu min khashyati llah, kuna mawe hupasuka pasuka kwa hofu, kumhofu Mola wao. Hivi ndivyo Allah alivyomueleza Musa, kumuonesha ugumu wa nyoyo za watu wake. Tupo hapa bado haijaonekana neema ya msikiti. Miaka mitatu hapasomwi adhana, hapaswaliwi. Mwaka wa pili hivi sasa adhana imesimama, hakuna mtu kashtuka. Msikiti paa lake chandaruo. Tambueni, hakuna imani bila ya sadaka. Eti na vipaza sauti hivi, jamani, jamani, wametokeza kina mama wawili watatu huko wanajibana, tumepata vipaza sauti. Kina mama, kina baba, tupo wapi? Hivyo wewe wajisahau ulicho nacho mfukoni. Tukisema mfukoni, rejea nyuma yako, pengine benki ile na ile na ile na ile, hunacho. Hivyo huone kuna watu ambao wana neema ya chini kuliko yako.
Miaka yote ni wapangaji, wewe wamiliki, hata kufikiria uhuishe msikiti wa Allah. Narejea, vijana tulionao hapa ni neema kwetu, tuitumie neema hiyo kabla haikuoza, maana neema ikioza hailiki, maana itatoa harufu na utaikimbia. Ni zawadi tumeletewa na Allah, tuitumie. Nakupa fursa upate kutafakari ni juhudi gani ulizowahi kuzifanya kuhuisha msikiti wa kijijini pako. Hapakuwa na hoja kabisa msikiti ufungwe hali ya kuwa Muislamu mmoja yupo. Sikuelezi idadi ya Waislamu tuliowakuta kijijini hapa. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ba'd. Natumai kila mmoja amejaribu kufanya tafakur. Hawa waliotuletea hapa vipaza sauti, hali zao zinaeleweka, ni duni kuliko zako wewe, lakini unafanya kana kwamba huoni. Msikiti paa lake ni chandaruo, fursa unayo ya kurudi kwa Mola wako. Twaamini fika kwamba Mola wa nani, moyo wako haukupiga usugu kuliko jiwe kama alivyoeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali umeghafilika. Tuzinduka, rudi kwa Mola wako. Hii ndiyo hali. Tambua kwamba hakuna imani bila ya sadaka, ni uongo kabisa, na hakuna kabisa zaidi ya watu kujidanganya. Ndio Allah akasema, la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna heri yoyote katika vikao vyao vingi wakiteta, sisi Waislamu lile na hili, illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas. Hakuna kheri kabisa katika wanaoyazungumza, labda kama mtu ataamrisha sadaka. Hayo mambo, kama mtu ataamrisha sadaka, illa man amara bisadaqatin, kaamrisha sadaka, au ma'rufin, au akaamrisha wema fulani ufanyike. Wema wenyewe ndio msikiti, chandaruo, au islahi baina nnas, au anawakusanya waliofarikiana, huyu ndugu yako, huyu. Hakuna heri zaidi ya hiyo. Waman yaf'al dhalika ibtighaa mardati llah, yeyote atayefanya hivyo kwa lengo la kutaka radhi za Mola wake, fasawfa nutihi ajran kabira. Allah anasema atambue kwamba kiamani atakuta ujira ulio mkubwa. Nimekuleteeni hali ya msikiti na tunaandaa maharajan, tutaandaa maonesho ya msikiti huu tokea tupo hapa mpaka hapa tulipo. Tutakupatieni ripoti moja baada ya nyingine, maana mnaowaona hapa ni wasafiri, wanaweza wakarudi kwao muda wowote. Hata mzungumzaji yenyewe naye amefika hapa kimaajabu, msafiri hivi anaweza akapotea. Hivyo wakiondoka hawa ndio msikiti ufungwe. Tafakkar wa aqimu sala.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha.